Naam, ni kukaribishe katika kurasa za mwisho ambapo tunakutana kila siku ya Jumamosi saa 3:30 asubuhi kwa ajili ya kuangalia kurasa hususan zile za kimichezo kwenye magazeti yale ya kawaida ya siku zote tunasema hard news, basi ni kurasa zile za mwisho. Na magazeti ya michezo yenyewe ni katika kurasa zote, na kama kawaida niko hapa na mwenzangu Bumbuli ambaye tutakuwa tukishirikiana katika kuhakikisha tu kwamba tuna jadiliana yale ambayo yamepewa uzito kwenye magazeti mbalimbali, lakini pia tuko na Mkandemba, tuko na Mwani hali kadhalika kuhakikisha tu kwamba tunajadiliana na kujua nini hasa ambacho kimechukua headline kubwa sana. Kwenye michezo mambo makubwa matatu, kuna Simba, kuna Serengeti Boys, lakini pia kuna Taifa Stars. Kikosi kile ambacho kimetajwa, na kuna mengine mengi tutayaona huku ndani. Kuna gazeti la leo la Tanzania Daima, nadhani wanaiona pale, kuna kichwa cha habari naona kimeamua yenyewe kukaa 50 kwa 50, kwamba matokeo yote yatakayotokea yenyewe kichwa chake cha habari kilikuwa sawa, kwamba Simba ndo wanatamka lazima wakae Saoura. Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye si mwandishi anaweza kujua kwamba Simba lazima wakae, lakini kwa mwandishi, kwa sababu ya hizi alama hapa, anajua hii kauli imesemwa na Simba. Kwa hivyo vyote vinakuwa sawa, 50 kwa 50, wakifungwa sawa wamekaa, wakishinda sawa wamekaa Saoura. Damwani.
Ni headline nzuri ya kimtego hiyo. Na kweli kama mtu hujaiangalia vizuri unaweza ukastuka kidogo, lakini kama tunavyosema, ili kwanza kutokana na preview, kwenye preview kama hivyo kuelekea katika mechi huwaga hakuna headline mpya sana. Headline huwaga zinaenda zinajirudia, lakini kidogo hawa wamekuja na kitu kidogo kipya ambapo kinaweza kikamstua msomaji.
Mkandemba, wewe unahusika zaidi hapa. Mlipokaa wewe na bwana mhariri Mshamu Ngojwike, ilikuwaje hichi kichwa cha habari?
Nafikiri ni headline ambayo pia ilizua mabishano, naweza nikasema ni mabishano mafupi katika kujenga, kwa sababu kila mmoja alikuwa na imani yake. Binafsi yangu niliamini hivyo kwamba inaweza ikaleta ukakasi kwa wasomaji wa kawaida, lakini nafikiri na yeye kama mtu wa mwisho aliweza kutumia mamlaka yake kuamini kwamba hicho kilichopo ndicho ambacho kinastahili kuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ni headline ambayo imekaa kimtego, imekaa 50-50 kama unavyosema, lakini ilikuwa na maana halisi kwamba Simba ndio wanaotoa hilo tamko kwamba Saoura lazima wakae katika uwanja wa nyumbani katika mechi ya leo ambayo ni mechi muhimu kwa wekundu wa Msimbazi, hasa ukizingatia kwamba wanahitaji ushindi, vinginevyo basi mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo.
Kinga Mkono, gazeti mwandishi wako ameshaandika tayari. Anakuletea na hii headline. Wewe unafanyaje?
Unajua, unapokuwa mtu wa mwisho wakati mwingine unajaribu kuangalia mazingira. Huyo labda mhariri alikuwa labda ameangalia rekodi ya Simba nje, kwamba mara nyingi kule kaskazini timu zetu za Tanzania hazifanyagi vizuri.
Naam.
Kwa hiyo ni bora wakati mwingine ucheze na maneno, maana unaweza kusema Simba inaenda kuua afu ikauawa, alafu ukaonekana wewe ndo umekosea zaidi. Kwa hiyo ni bora wakati mwingine kuwa katikati ikakusaidia zaidi hata kesho kujitetea timu inapokuwa imefungwa. Maana timu ikifungwa, headline yako ikiwa nzuri, watu wataanza kukushambulia. Nyie magazeti mnaandika uongo, hamtuandikii kweli, unajua eh? Unashindwa hata pa kusimama. Lakini sio headline inayovutia sana, kwa sababu headline inabidi iende moja kwa moja imuonyeshe mtu kitu kuliko kumwekea mtu wa kawaida. Sisi tunaweza, kwa sababu sisi ni wanataaluma, tunajua huyu hapa si anamaanisha Simba ndio inazungumza.
Kwa waandishi tunaelewa
Lakini mtu wa kawaida anaweza kusema hao jamaa washaandika kwamba Simba anafungwa. Sasa Simba akishinda wanaweza kukulaumu vile vile, wewe ulituandikia sisi tunafungwa. Nakumbuka Shafii alikutwa na kitu kama hiko kitu fulani hivi, lawama, na wakati alikuwa alizungumza tu kiprofessional tu kawaida.
Kiuhalisia kwa wakati ule.
Lakini wakati Simba anakwenda Misri, magazeti yalikuwa mengi, yalikuwa nusu kwa nusu. Lakini sasa hivi naona Champion hapa wanasema walaini tu. Au hiyo sura walaini tu.
Hao ambao hawajafungwa na Al Ahly wala hawajafungwa na Vita kwao, wala walaini.
Alafu huyu unasema Simba matumaini kibao leo. Ukiangalia Mwanaspoti wanasema Simba full mzuka. Ukiangalia Mtanzania wanasema Simba takwimu muhimu zinazoibeba Simba. Hii imetoka wapi kwa labda kwa wahariri? Hii imetoka wapi hii ya matumaini kibao? Kwa sababu labda Simba alishinda hapa nyumbani, aliifunga hii timu.
Matumaini kibao Hassan, ukiangalia mchezo wa nyumbani Simba amempiga Sora 3. Umeona, kwa hiyo kwamba matumaini kibao either kule wakienda wakatafute draw Warudi zao. Kushinda inawezekana, lakini kama anavyosema kinga mkono wa Arabu wa Kaskazini huwa ni wagumu kwa timu zetu hasa hizi za ukanda wetu. Kwa hiyo matokeo nafikiri ya nyumbani, ndio maana watu wote sasa leo ukiangalia wameweka headline za matumaini kutokana na matokeo ya awali yaliyochezwa katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Labda nimeongezee kwenye anapozungumza Mwani kwamba kwa nini watu wamekuwa na matumaini. Toka Simba ilipoifunga Al Ahly imekuwa na matokeo positive mazuri.
Yes.
Kwa hiyo timu ina spirit, unaiona timu iko kwenye rhythm ya ushindi. Unajua mtu akishakuwa kwenye rhythm anaenda kule akijiamini. Pamoja kwamba na Saoura wanatumia vizuri uwanja wao wa nyumbani, lakini uzuri wa Saoura wanafungika. Wanaruhusu magoli nyumbani kwao. Pamoja kwamba nani wanapata sare, lakini wanaruhusu goli lifungwe kwenye uwanja wao. Kwa hiyo kama Simba wanaweza wakatumia nafasi nzuri, kwa sababu Saoura ni wazuri sana kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza wana madhaifu, na Simba na wazuri sana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kama Simba atatumia vizuri kipindi cha kwanza akapata goli, wakaweza kipindi cha pili kocha akaamua kusema apaki basi, anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ndio maana watu walienda wanajiamini kutokana na Simba imekuwa na matokeo mazuri mfululizo, haijapoteza tokea imerudi toka nani ilipofungwa goli 5, imerudi hapa Simba inashinda mfululizo. Kwa hiyo ndio maana hata Wahariri tulikuwa na nafasi ya kushangilia, tunaenda kama tunaenda na timu ikiwa iko positive.
Serengeti Boys yapigwa mkono. Tuanze na Kandemba. Kidogo timu ya kwetu kweli magoli ni 5, lakini yapigwa mkono inakuwa kama umewazidi kuwamalizia, yani wameshafungwa 5 nawe kama umeongezea mzigo tena juu, yani kwamba wamepigwa.
Unaongezea uzito.
Hakukuwa na maneno fulani hivi kidogo ya kulainisha lainisha kwamba
Maneno ya kulainisha yapo, lakini bado zinabaki kuwa ni zile headline ambazo hazina mvuto kwa msomaji wa kawaida. Kilichotokea ni kitu ambacho kila mmoja kimemgusa. Sisi kama Watanzania tumeguswa na matokeo, tumeumia pia kuona timu inafungwa kiasi kikubwa cha mabao kama hicho, lakini mara zote hili utatue tatizo ni lazima uliseme.
haonekani kama uzalendo unakuwa umepungua pale kwenye newsroom yenu sasa. Yapigwa mkono.
No, uzalendo haujapungua kwa sababu kilichoandikwa ni kile ambacho kimetokea. Kama ingelikuwa tumebashiri kwamba kitaenda kutokea kabla hakijafanyika, tungekuwa tumekosa uzalendo, lakini nafikiri hicho ni kitu ambacho kiko very plain. Kila mtu ameona na anajua kwamba kweli timu imepigwa mkono, na nafikiri mkono ni lugha tu ambayo imetumika, lakini umeashiria magoli 5 ambayo timu imefunga.
Kwa magazeti yanayotoka kila siku Mwani, kama mwanaspoti, kukosa habari ya kufungwa goli 5 kwa vijana wa Serengeti Boys ni ndo ule uzalendo nilozungumzia, au waliona hii acha tutaiandika ndani?
Lazima itakuwepo ndani. Yaani kwa magazeti yetu
Naona nimeangalia kwenye Champion sijaiona mbele.
lazima itakuwa ndani, na
Na
Ndani ipo.
sio matokeo mazuri kwetu kwa Tanzania. Hasa ukiangalia tunaelekea katika ile michuano ya vijana mwezi ujao. Lakini sasa kwa kipigo hiko ni kama kutustua Watanzania, hasa makocha ambao wanafundisha timu hiyo kwamba hiki kipigo watajiandaa vizuri kuelekea katika michuano. Nakumbuka sisi ndio wenyeji wa mashindano yale, kwa hiyo mwenyeji lazima kidogo akapambane katika mashindano yoyote yanayofanyika ndani ya nchi yake. Kwa hiyo ni kipigo cha kuwastua kama salamu kwa Watanzania na walimu wa timu hiyo ya vijana ya Serengeti Boys. Na huwezi kama ulivyomuuliza Mkandemba kwenye headline, haiepukiki, kipigo kile ni kikubwa. Huwezi ukasema unailemba vipi, hairembeki, unaibeba vipi?
Hairembeki. Kinga, nilikuwa nataka nimuulize brother Kinga mkono hapa.
Yani
Naam.
Timu za vijana za Afrika huwa zinafanya vizuri sana kwenye michuano under 17, under 20, under 23. Kwenye ile wakubwa kombe la dunia ndo huwa hatufiki mbali. Pengine wengine wanasema tuna chiti umri na nini. Lakini kwenye michuano hii ya UEFA Assist inaonekana dhaifu ile hali. Kwenye mechi mbili tu Uganda kafungwa mechi 8 ambaye ndio bingwa wetu wa ukanda wa CECAFA. Tanzania ndo hivyo na tunapigwa goli nyingi nyingi. Inaonekana soka la Afrika upande wa vijana limeondoka au tunapeleka watu wenye umri sahihi ndio maana tunafungwa.
Yote inawezekana ikawa yako sahihi kwa safari, labda kwa sababu unajua sasa kuna vipimo. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa tunapeleka vijana sahihi, lakini kikubwa mimi nachoona kwenye mashindano kama haya sio matokeo. Unajua kama kocha anaenda kule angalie matokeo, timu imepata matokeo kiasi gani, anaangalia timu ina flow vipi, yani wanaelewa ninachowafundisha. Ndio maana inaitwa assist, kwamba unawasaidia wa vijana wananielewa, hizi mbinu ninazowafundisha zimeeleweka, wanapokea vipi. Kwa hiyo wakati mwingine timu inaweza ikafungwa hata goli 10, lakini kocha alikuwa anataka kuangalia timu ina respond vipi inapokuwa haina mpira.
Kwa hiyo anaona kumbe mapungufu hii timu. Kama jana kocha wetu kama alikuwa amejifunza, anaweza kugundua kwamba timu yetu si wazuri kwenye cross. Kwa hiyo ni kazi ambayo atakuja kuifanya kwamba ahakikisha kwamba mipira cross isiwepo. Aangalie forward, kwa nini jana ilishindwa kucheza mpira, labda kuna partner fulani ya watu walikosekana. Kwa hiyo mimi naamini matokeo yalikuwa matokeo unaweza kuandika hivyo mpigwa 5, lakini kwangu mimi matokeo yalikuwa sio muhimu zaidi ya timu imejifunza nini kwenye ule mchezo.
Turudi kwenye magazeti sasa.
Naam.
Tangu michuano hii imeanza, Mwani pamoja na nilikuwa nikipitia magazeti, pengine labda siku ambayo sikununua ndo aliandika. Hawajaelezea sana hii michuano. Yaani mtu hata akiwa anaangalia mechi za Serengeti Boys aelewe kwamba hii michuano ni hii kwa sababu hii pengine ndio mara ya kwanza kufanyika au ni mara ya pili, kwa nini wanafanya, kwa nini walianza kuwafuatilia tangu kwenye michuano ya CECAFA hapa alimtuma Leshante akawa ni mtu wa UEFA, yaani kuna nini? Haikuchambuliwa kwenye magazeti hii.
Yaani tuseme kwamba unajua mashindano ni ya TFF. Na tulikuwa tunaamini kwa sababu unajua kuna sehemu sisi kama media nyingi hazijaweza kupeleka watu, hazijaweza kufuatilia sana mashindano ya vijana kwa sababu mashindano yenyewe ni mara ya kwanza yanafanyika. Kwa hayana historia.
Kwa hiyo hayana historia.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza ambayo UEFA nadhani wanataka kupromote mpira. Unajua sasa hivi FIFA iko kwenye mpango wa kupromote mpira kila sehemu. Kwa hiyo wanatumia mashindano kama haya ya vijana kuwakuza, kupata challenge ili mashindano ya World Cup ya vijana yawe na mshikamano, yawe na kitu fulani.
Sasa hicho anachokizungumza ndo hakipo kwenye gazeti nazungumzia.
Umeona? Sasa unajua kwa sababu unajua habari kama za vijana, hata ukiangalia build up ya Serengeti kuelekea mashindano, media nyingi hazifanyi hiyo kazi. Kwa sababu mashindano yanakuja kwetu.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tukiangalia waandishi wengi sasa hivi ni kila siku karibu TFF wanakuwa na press pale na waandishi wanakwenda. Na hivi vinazungumzwa. Ni kwamba waandishi wanaleta story afu wahariri mnaona hazina umuhimu, au waandishi wenyewe wakiziona stories za Serengeti za kujiandaa wanaona hazina umuhimu, wanaachana nazo, wanakimbilia stories za Yanga na Simba.
Unazipiga chini.
Kwa sababu kwenye gazeti kama Champion hapa unakuta stories za Yanga hapa mbele ziko tatu. Yanga wamenizuia kwenda Simba, Zahera Bin Krebu Ndama wakabidhiwa Yanga, Yanga waleteni hao KMC. Kuna tatu hapa, lakini hata ile tu kuzungumzia timu ya taifa iliyoteuliwa jana hapa haipo. Na sijui kama na kwenye bingwa pia hata timu ya taifa haipo, na naliangalia bingwa kwenye mtandao hapa. Simba hatari fire, Yanga kama yote.
Mwanaspoti walichoandika kuhusiana na uteuzi wameandika issue ya Jibu Stars ipo hivi.
Unaona? Sasa yani hata ile timu ya taifa yenyewe kuipa umuhimu ambayo ni senior sasa inakwenda kucheza mechi kubwa kabisa ya kufuzu AFCON na Uganda. Wahariri hili mmeliwekaje?
Yaani ukiangalia kwa timu ya taifa ni kikosi kilitajwa, kwa hiyo hakuna kusema kwamba ni kulikuwa kuna matokeo yoyote au mimi nimecheza mechi, ipo story tunayo ndani, lakini kutajwa kikosi sasa hivi ni kitu cha kawaida. Nakumbuka ilikuwa zamani, ilikuwa kikosi kwa sababu mpira ulikuwa, timu ya taifa ilikuwa ina nguvu. Kwa hiyo kwanza tunaanzia kwenye kupredict nani anatoka nani anaingia, kwa sababu timu ilikuwa ni brand inauza. Ukiandika kuhusu timu ya taifa, kwa sababu tulikuwa kidogo tunajitahidi, basi watu wanafurahi, wanasoma. Lakini sasa kwa tunavyoelekea Stars ya sasa hivi tangu tulivyofungwa na Lesotho, morali imeshuka kwa Watanzania, timu imepoteza mvuto.
Lesotho.
Kwa hiyo sasa unaangalia kutajwa tu Hassan.
Lakini ni kazi ya media pia kurudisha morali. Maana
Of course ni kazi ya media, lakini pia ni kazi ya TFF kwa ile brand yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi useme uweke fronti timu ya taifa bado, labda tusubiri Machi 25 tukimpiga Uganda taifa.
Pengine baada ya hapo na tunakwenda sana.
Ila Uganda kikosi chao da.
Shughuli tunayo.
naona hata Mwananchi hawajaiweka kabisa. Naona kiwango cha Serengeti Boys wapigwa 5.
Wakati Serengeti Boys ile akina Kabwili, akina Dickson Job inakwenda Gabon, vyombo vilitengeneza kiasi kwamba kila Mtanzania alijua. Lakini sasa inafanyika kwetu nyumbani, lakini kama tuko kimya au muda bado,
Ukiangalia kama kuna vyombo vinaweza vinafanya build up, lakini kwa sababu mashindano ni bado mwezi ujao, sawa ni mwezi ujao yako kwetu, lakini ukiangalia hata FA yenyewe jinsi build up yako kuelekea kwenye mashindano,
mwezi ujao
Yuko kimya.
hata utambulisho wa ile mascot yao ilivyokuwa imefanywa, yani uoni ile amsha amsha kweli hawa wana mashindano.
ile ya Gabon mpaka kombe la dunia haionekani safari hii.
Yani haionekani kabisa kama nini Peru.
Tanzania mpaka
Ndio sasa hivi naona Azam kidogo mnaipiga ile promo sio nani paka Peru. Kwa hiyo Unajua media inatakiwa zipewe access za wachezaji.
Yeah.
Kama wewe unaamua kuwaficha wachezaji, unakataa wachezaji wasikutane na media, media inarudi nyuma, inatafuta option nyingine. Kwa hiyo kama wao wale viongozi wa TFF wanabidi watengeneze muda kwamba media zipate nafasi za kuonana na wachezaji, wafanye profile za wachezaji, wafanye nini. Wale wachezaji wakirudi hapa wapewe nafasi. Kuna siku moja moja wawe open exercise, watu waende pale wakaripoti. Unaona? Kwa hiyo ile inasaidia. Kuna nini? Ndio maana kuna wakati Yanga ilikuwa haionekani kwenye magazeti mazoezi yao, kwa sababu wanaenda kufanya polisi, naye anaenda polisi, polisi wanakataza, kutoka waacha kwa wako busy na Simba, kwa sababu Simba ilikuwa inafanya mazoezi sehemu ambayo inaonekana. Kwa hiyo unakuta Simba inaandikwa sana sasa hivi. Kumbe sio kama Yanga haifanyi kitu, inafanya kitu lakini wamejificha. Kwa hiyo ukijificha na media naye inakuacha, kwa sababu wewe si hutaki sisi tushirikiane na sisi. Na wewe tusiposhirikiana na sisi tukikutenga, matokeo yake mwisho wa siku kwenye dunia kwa hawajui nini kinachoendelea. Kwa hiyo nadhani TFF inabidi itengeneza nini?
Na kuna kipindi,
Kinga mkono Mwani, kabla hujazungumza haya mambo tumekuwa tunayazungumza sana kwenye hiki kipindi, mjadala umekuwa mkubwa wa watu kuficha taarifa kama hivyo TFF na nini.
yes,
Kama wahariri, kuna jitihada zozote ambazo labda sasa mmesema tukutane na TFF tuwaambie kwamba tunataka hiki na hiki na hiki, nini kimefanyika?
kuna grupu tuko na watu wa TFF na wanakuwa wanaelezwa sana kwa wakati kwamba kama hivi ninavyokuambia michuano ya UEFA Assist, utakuta Ndimbo yuko Dar es Salaam, nani anakupa taarifa? Ndimbo ndio msemaji, lakini mara nyingi wanasafiri watu wengine, Ndimbo anaachwa. Sasa ndio unakuta kipindi kama hiki, si kwamba hatupewi taarifa, lakini msemaji yuko Tanzania, utapata taarifa kwa nani?
Na Milambo mpaka mechi iishe.
Hadi mechi ishe. Kwa hiyo ni kuna ugumu fulani ambao kila mara sisi tumekuwa tunauzungumza kama media. Sasa tunaonekana kama tunafanya fitna, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba ni lazima mtu wa habari wa TFF awe anasafiri tu, tunapata taarifa.
Kwenye hilo group uliozungumza viongozi wa TFF au mlionao huwa wanajibu mkiwauliza maswali?
Tuko na Ndimbo sasa,
Ndimbo mara nyingi hata kwenye magrupu mengine huwa hajibu. Yeye anatuma tu kile
yeah.
Yeah.
kinani basi.
Ni kweli amekuwa na
Anafanya screenshot
Kwa sababu
utamaduni huo.
sasa
yeye anatuma tu screenshot kile ki graphics basi.
Kwa hiyo yani unakuwa unapata picha.
bayo.
Akisha
Kuna kipindi hapa, kuna michuano ilifanyika taifa, wakina Charles Abel, kina Ali Kamwe walifanya kazi kubwa sana kupromote team.
Ndio, ndio.
yeah, ni mashindano ya kuwania kufuzu hii mataifa ya Afrika kwa vijana kanda ya CECAFA.
Walikuwa na kipaji, ilikuwa mashindano ya nani? Yes.
Kanda CECAFA ndio.
Yeah.
Kwa hiyo pale, kwa sababu mashindano yalikuwepo, watu walikuwa wanaenda uwanjani.
Tukanunua jezi wengine tukavaa.
Yaani unarudi unapata sasa ile ukweli wa vijana wakoje, wanafanya nini?
Na pia katika hili ukijaribu kuangalia kwamba kadri media zinavyojaribu kupromote hawa vijana ama kupromote timu zetu, basi mashabiki na wao wanaelekeza shutuma zao kwa vyombo vya habari kwamba vinawakuza. Kama utakumbuka katika kipindi hichi ambacho Mwani anazungumzia, Serengeti Boys ni timu ambayo ilikuwa ikipambwa.
Yeah.
Wachezaji wale walikuwepo kina Kylian Mbappe, kina N'Golo Kante, walikuwepo mule kina Mo Salah, sawa eh?
Yeah, kina Mbappe. Mnawapa majina makubwa.
Ikafika kipindi mashabiki wakawa wanawatukana waandishi kwamba mnawapa majina makubwa, mnawavimbisha kichwa, kitu ambacho sasa kinarudisha ile morali ya vyombo vya habari kuzipromote timu zao.
Kufanya kazi yake.
Na ukija kuangalia kwamba shirikisho lenyewe kama ilivyozungumzwa hapo awali kwamba timu inaenda Uturuki, afisa habari anabaki Dar es Salaam na msaidizi wake, na wale pia ndo watu ambao wangehusika kwenye masuala ya upigaji picha na kusambaza kwenye vyombo vya habari huko nyumbani matokeo pamoja na picha.
Na msaidizi wake.
Sasa kama unapata tu matokeo kwa kuangalia kwenye TV, sidhani kama unaweza ukaenda very deep kwa yeah.
Kujua kambi, hali ya hewa.
Kwa hiyo hivyo vitu vinatokana na namna shirikisho lenyewe lilivyojipanga, kwa sababu ukija kuangalia kama swala la Taifa Stars kuelekea mechi na Uganda, tayari wameunda kamati na hiyo kamati wakawaweka watu ambao wao wanaamini kwamba ndo wana sauti na nguvu ya ushawishi katika tasnia ya habari.
Maana kule kuna baridi.
Wakawaweka watu wawili, Jerry Muro na Haji Manara.
Haji Manara.
Sasa wale watu wamewekwa pale kwa maana kwamba wao wana nguvu zaidi ya ushawishi kuweza kuzungumza, kuweza kuzitumia media zetu ili kuvuta mashabiki, kuweza kuhamasika kuendelea kwenye ile mechi. Lakini sasa ukija kuangalia kwamba kitendo kile tu cha kuwateua wale watu wawili tayari kimeleta mpasuko ndani ya tasnia, kwamba tayari kwamba kuna watu ambao hawako katika media house yoyote wamepewa mandate kubwa kwenye kamati ya kudili na media, kitu ambacho kidogo kinaonekana kinaweza kikawa kinashusha morali ya wanahabari kujaribu kuipromote timu yao ili kupata matokeo katika hii mechi dhidi ya Uganda.
Hii haisababishwi na vile vikao vya rais wa TFF wanapoita wahariri, huwa maswali yanakuwa kama ya kawaida kawaida hivi, hamwabani kwenye mambo ya msingi.
Na
Hamsababishi nyewe wenyewe wahariri kwenye vikao vyenu.
hilo unalolizungumza ni kwamba Marais wote wa TFF, labda tuzungumzie huyu aliyepo Karia, anapoita wahariri, sio kwamba labda mnaweza mkakaa pale mkajadili kila kitu kinachohusu mpira wa Tanzania. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Vinajadiliwa vilivyopo kwa wakati ule.
Ataleta baadhi ya mada, ataleta topiki zake pale, atazizungumza. Baada ya hapo, kama ni maswali, mijadala yote yatahusiana na kila
Ambazo pia huwa haruhusu maswali mengine kutoka yani nje ya zile aliyozungumza.
yeah. Kwa hiyo inakuwa inapoteza ule wigo mpana wa kuweza kuhoji vitu kama hivyo.
Tuende kwenye uchambuzi wa mambo mbalimbali ambayo magazeti yamekuwa wanafanya. Ukiangalia kikosi cha timu ya taifa jana, mjadala mkubwa kwenye magrupu ya wanahabari ilikuwa ni kwamba timu haina kiungo mshambuliaji
Anaiendesha timu.
anayeiendesha timu kutoka pale kwa namba 6 kwenda mbele kule.
Kati.
Yaani kutoka kwa Mkude au kwa Imidi,
Limezungumzwa, nikajua labda leo ndo at least kwenye magazeti naweza litawekwa hapa angalau useme kwamba kwa upeo wa wahariri, upeo wa waandishi wameona kwamba hii timu inakosa kiungo mshambuliaji.
hasira zote zitaishia huko.
Lakini zimekuja tu headline za kawaida na namna tu kikosi kilivyotajwa na vitu kama hivyo. Sijui mtazamo wako Kinga Mkono, nafikiri hiyo ndio inaweza ikawa hasira za kusema bana tuache tu kwamba Amunike ndo kocha, sisi kazi yetu ni uandishi
Yaani sisemi kama ni hasira, haikuwa ni hasira. Labda unajua hiyo ni issue. Mhariri unakaa unafikiria, ripota anayekwenda kwenye field pale anabidi afikirie. Unajua wewe unaenda pale ripota unabidi uwe na idea kwamba hapa kuna kitu gani kipya. Umeona? Kwa hiyo ukienda pale ukimsikiliza Amunike anatangaza kikosi chake, afu unabidi uanze kumuuliza pale pale kwenye press ile, bwana kocha, kuna mtu fulani mbona hivi na hivi? Afu akikujibu mnatengeneza story. Kwa hiyo kama wewe mwandishi ambaye umeenda kwenye field hujajifikirisha kwamba ile timu inaenda kutangazwa, nani wameperform vizuri katika kipindi hiki cha miezi tokea timu ilivyocheza mara ya mwisho mpaka sasa hivi, nani wameperform vizuri kwenye nafasi zipi? Kwa hiyo hata ukienda pale unamsikiliza ukiwa na wewe na kikosi chako. Kwa hiyo ukiona unauliza huyu fulani mbona katika performance yake miezi miwili amecheza timu mfululizo na ame assist hivi na hivi na hivi, kwa nini leo kwenye kikosi chako kocha hujamuita? Then kocha anaweza kukujibu kwamba kwa nini. Sasa hapo unaweza kutengeneza story. Lakini kama sisi waandishi tumeenda kwenye place ya kocha, kocha akafika pale, bwana fulani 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 fulani, tutakuja kuhangaika ni majungu, kwa sababu kocha yeye ndo ataamua, kwa sababu yeye ndo anajua nini anachokitaka.
Hatujiuliza maswali.
Yeye ana mfumo wake, ana aina ya uchezaji wake anaotaka. Tunaweza kusema bwana, kwa nini kamuita Sonso, kamwacha box? Yeye anajua kwa nini anamtaka Sonso.
Lakini kinga mkono kwenye kombe la dunia lililopita Urusi, alivyoachwa Icardi akachukuliwa Higuain, vyombo vyote duniani viliandika kwamba kwa nini kocha kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine wakaenda mpaka kwenye sababu za nje ya uwanja kwamba bana huyu na kina Messi sijui kuna hiki kuna kile kuna hiki.
ya uwanja.
Sasa ndo nasemaje?
Sisi hatuhoji.
Yani sasa sisi ndo sisi waandishi na labda na sisi wahariri tunakuwa hatujajiandaa kupokea press. Kwa hiyo wale walijiandaa kwamba kuna mtu hapa Icardi anafanya vizuri kwenye Inter. Umeona? Wakimwangalia Higuain performance yake kwenye national team sio nzuri. Pamoja kwamba anaitwa kila siku, lakini kwenye national team sio. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo waliviangalia. Kwa hiyo wakaja pale wakawa na sababu ya kusema kwa nini huyu kaachwa. Lakini kama sisi tunaenda kwenye press hatuna kitu. Tunaenda kusikiliza yule ndo anaenda kutuambia, sio sisi tunaenda kumwambia. Yeye akishatangaza kikosi chake ndo wajibu wake, anasema mimi nawaita fulani fulani. Sisi sasa tunaanza kumbana. Mbona fulani katika hivi na hivi amefanya hivi na hivi. Hivi na hivi. Kocha lazima atakuwa na majibu kwamba bwana hivi. Ili sasa sisi tutakuwa na sababu.
Kwa katika hili
Katika hili wahariri hamuoni kwamba sasa tunaua nguvu ya media katika kujaribu kusaidia maendeleo ya mpira, kwa sababu tukisema waandishi tumewaacha hivyo, lakini takwimu zilikuwepo na mjadala jana ulikuwa ni mapema, hata kabla ya, nadhani hata wahariri mliupata kabla ya baada, hata kabla ya story kuanza kuandaliwa kwenye vyombo vya habari, kwenye vyumba vya habari, mjadala tayari ulikuwa umeshaibuka kuhusiana na Hassan Dilunga sijui na nani na nani na timu kukosa hawa watu. Hamuoni kama sasa mnaidogodisha nguvu ya vyombo vya habari katika kujaribu kuhoji yale masuala ya msingi kabisa kwa kocha, especially kwa kocha na timu na benchi la ufundi la timu ya taifa, especially kwa timu ambayo ndio yenye maslahi makubwa zaidi kwa nchi yetu?
Nafikiri tulikuwa tuna discuss sana hapa kipindi fulani kuhusu aina ya waandishi tulionao. Na hili limekuwa tatizo kwa sababu ukihudhuria ghafla kwenye press unaweza ukafika pale mtu anaongea, hakuna maswali, wanaridhika, wanaondoka. Ni aina ya waandishi tunao.
wanawahi nyingine, unawahi habari nyingine.
Yes. Kwa hiyo nakumbuka zamani wakati wa timu ya taifa Kinga Mkono ikitajwa, Maximo anakuja pale, anakuja kashajiandaa atakuja kutujibu nini. Enzi hizo sisi ni reporters. Na lazima alikuwa anajua kwamba lazima Mwani atauliza swali, lazima fulani atauliza swali. Nakumbuka afisa habari alikuwa Kaijage.
Tulikuwa mpaka tunagombana kwenye chumba cha press, anazuia maswali. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tuko active na hutuambii uongo, lazima tutapambana na wewe. Sasa hivi ni waandishi ni waoga.
Kwa hiyo inawezekana pia selection ya wahariri ya kutuma watu kwenda sehemu nayo ni tatizo, kwa sababu unajua kabisa huyu mwandishi wangu ni mzuri kwenye jambo fulani, lakini kwenye kuuliza maswali hii press asiende, aende huyu ni mzuri kwa uchokozi.
Hapana. Unajua kuna wakati wanasema samaki mmoja akioza ni wote wanaoza. Sasa utakuta pale wapo wengine anasubiri labda mpaka Mkandemba anyoshe mkono aulize swali, ndio na yeye anapata confidence.
Napata nguvu.
Sasa
Au maswali yakizidi kwenye press sema bwana muda umeisha.
muda umeisha. Yes, kuna vitu vya namna hiyo.
Na waandishi unaridhika.
Kwa sasa unakumbuka vizuri. Kwa sisi tuliokuwa tunajiita majeuri, mimi ukiniambia muda umeisha, naambia toka, tuache. Fanye kazi. Si umemaliza, si utoke. Sasa hivi nafikiri kuna ka tendency ka uoga uoga.
Lakini mi nafikiri kuna shida pia kwa upande wa wahariri, kwa maana kwamba mada inatumwa kwamba leo press conference atakuwepo kocha wa timu ya taifa akitangaza kikosi, hatukijui. Kwa hiyo unapomtuma mwandishi unakuwa pengine ingekuwa anaandaliwa mwandishi wa kwenda kule, anapewa na baadhi ya maswali, yani possible question, yani maswali yale yanayoweza kuulizwa.
Unajua kwamba siku hizi waandishi wetu hata mpira hawajui. Kwa hiyo si kazi kwa wakati ule pale hata taarifa inatajwa hawakujua kama kiungo mshambuliaji hakuna.
Sasa hilo jambo lingine, hiyo shughuli.
Nakwambia ukweli, hawakujua. Kwa hiyo sasa unajua sisi mwandishi anapotuletea taarifa unaiangalia kwa wakati huu labda muda umeenda, isikazi ulikuwa na mambo mengi kwa wakati ule mavikao
Kuna sehemu mwani nimeona mtu amekichambua kile kikosi. Alivyoanza tu sikuendelea kusoma chini.
Umeona?
Anza kikosi cha timu ya taifa. Yanga akawaandika, wa Simba, nikaona sasa hapa
Wewe umeona sasa amechukua hoja nyepesi, tunasemaga hizo hoja
Kwa hiyo
Ya
nyepesi.
anachukua hoja nyepesi afu za zamani zilishapitwa na wakati.
kwamba huku wanne huku watatu.
Lola, hizo ni hoja nyepesi kuchagua nani.
Kwa hiyo ndo kitu kama iko.
Yaani
Tuna aina ya watu hao siku hizi.
na ndio maana labda ukiona mwanaspoti labda amejaribu kucheza kwamba ajibu, naona issue yake iko hivi.
issue ya ajibu.
Ishu ya ajibu Stars.
Umeona, kwa sababu wamemwangalia trend ya Ajibu kwa kipindi chote hiki, labda ana perform vizuri, anaisaidia Yanga, lakini kocha labda hajamuita. Lakini kocha anaweza kusema mimi Ajibu simuhitaji kwa sababu na Msuva na
Yeah.
Na Kichuya,
Kichuya na Zahir Zaidi, anaitwa Zaidi, na Chilunda na Mandawa, wote hao ni washambuliaji wakubwa, wanacheza timu, wanacheza dunia, wanacheza nje ya Tanzania kwenye kiwango cha juu.
na Zaidi, yeah. Na Boko.
Kwa hiyo naamini hao nilokuwa nao kwenye forward line sina haja ya kuna nini.
Kwenye kikosi kinapotajwa mara nyingi huwa kunakuwa na wachezaji wawili wawili kwa kila nafasi. Lakini kwa kikosi hiki ukiangalia kwamba amepata tatizo Gadiel, namba tatu mwingine alikuwa anasaidiana naye ni Banda. Banda hajaitwa, lakini pia Shabalala naye hajaitwa. Upande wa kulia yuko Kesi ambaye alikuwa akisaidiana na Shomari Kapombe. Sasa Kapombe tunajua matatizo yake, lakini watu wengi walihisi labda dogo wa Yanga Paulo Godfrey angeongezwa kwamba kwa chochote kitakachotokea, lakini akaonekana kuwa na mbadala mwingine pia beki wa kulia. Hili nalo halijajadiliwa sana, au ndo tumebaki pale pale mtu
Yani labda tutegemee kuanzia Jumatatu wachambuzi kwenye magazeti wanaweza wakayazungumza zaidi, kwa sababu labda hawakupata nafasi ya kulijadili.
eti Mkandemba
Mimi labda niseme kitu kimoja kwamba katika misimu miaka ya karibuni hakuna kipindi ambacho uteuzi Taifa Stars umezua mkanganyiko kama this time. Kiukweli kabisa ni uteuzi ambao umezua mkanganyiko sana kutokana na aina ya wachezaji aliowaita kocha na wachezaji ambao amewaacha. Sasa inakuwa ni ngumu kufanya uchambuzi wa kina kwa kiwango hicho kwa haraka ya jana, kwa sababu nilichogundua kwamba wengi jana wamejielekeza katika kuangalia takwimu za hawa wachezaji ambao wameitwa, hususan wale ambao wanatoka nje ya mipaka kama kina Thomas Ulimwengu. Watu wamejikita huko kuangalia nini hasa ambacho wao wanakifanya katika timu zao, alafu waje kukompea na kile ambacho wanakifanya wachezaji wetu hapa ambao wameachwa kwenye hii safari.
kina Faridi.
Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta uchambuzi wa kina sana kuhusiana na, kwa sababu kikosi chenyewe kilivyotajwa, namna wachezaji walivyotangazwa, yani inazua maswali kwamba kwa nini imetokea hivi sasa. Kipaumbele cha kocha mpaka sasa hivi hakijajulikana, kwa sababu unavyokuwa na timu ambayo inahitaji ushindi Alafu kisha ikae kuombea matokeo kwenye mechi nyingine. Maana yake ni lazima kipaumbele chako wewe kiwe kwenye idara ya ushambuliaji, kwamba unahitaji ushindi. Sasa kocha ameita kikosi ambacho amejaza viungo wakabaji. Sasa sielewi priority yake yeye, labda ni ulinzi, kwenda kujilinda tu kwamba wasifungwe. Swala la kufunga alibaki kwenye mikono yeah.
Uwezo binafsi ya kina Msuva, kina Samata.
Kwa hiyo hiki ni kikosi ambacho kimezua ukakasi sana. Kwa hiyo ukiona kama magazeti yamejaribu tu kwenda straight, Amunike ataja kikosi sijui nini, yaani kwa maana kwamba wameepusha yale maumivu ya kutafakari kwa kina kwa wakati mfupi, kutafuta solution ya jambo ambalo haliwezi likabadili msimamo wa kocha juu ya kikosi alichokitangaza. Kwa sababu leo hata kama ukajaza gazeti unazungumzia takwimu za Ajibu, takwimu za Boxer, takwimu za Banda, bado Amunike hawezi kubadili kile ambacho yeye amekitangaza. Na jana watu walioji, sio kwamba waoji, binafsi yangu nilikuwepo kwenye mkutano na walimuuliza kwa nini baadhi ya wachezaji performance zao kwenye timu sio mzuri, lakini wameitwa na baadhi ya wachezaji wamekuwa na mwendelezo wa ubora wa kiwango na hawapo kwenye kikosi.
Kina Salim Aye ule Mwadui magoli 13 anaongoza kwenye Premier.
Nafikiri yeye alijibu hivyo kwamba Stars sio sehemu ya kuja kujaribu mtu.
Kujaribu.
Hii ni sehemu ambayo tunahitaji watu wenye nidhamu, watu wenye kujitoa, watu wenye kupambana. Kwa hiyo tulichokifanya tumekifanya kwa faida ya taifa la Tanzania, sio kwa Amunike peke yake, hili ni kwa faida ya Tanzania wote. Kwa hiyo ni maswali ambayo yaliulizwa, lakini kocha kama kocha alijielekeza katika kuamini kile alichokisimamia na akasimama hapo akaamini kama hawa wana uwezo wa kwenda kumpigania yeye kupata kile ambacho anakitafuta.
Kuna waandishi wajaribu kudodosa kidogo kama kulikuwa kuna uhusika wa ile kamati ya Taifa Stars kwenye kujaribu kusuggest majina ya wachezaji.
Kiukweli hakukuwa na swali lolote lililohusu kamati ya Saidia Taifa Stars.
Wale hawezi kushiriki bwana. Wale sikuhamasisha tu.
Awali ni wahamasishaji.
Na ile kamati ukiangalia watu wanaiogopa sana, kwa sababu ni kamati ambayo wengi miongoni mwa wanahabari hususan za michezo wanaita kamati ya kisiasa. Kamati ambayo haikuja kwa wakati, kwa sababu kama ulikuwa na lengo la kuisaidia Taifa Stars, mashindano yalivyoanza ulipaswa uunde hiyo kamati. Unaenda kuunda kamati mechi moja kabla mashindano hayajafikia ukomo.
Mechi ya mwisho.
Hii nafikiri ni kamati ambayo imekuja nje ya muda, lakini pia imejumuisha watu ambao tayari wana interest zao kwenye tasnia ya siasa. Kwa hiyo
Kinga mkono.
Naam.
Uganda wameita kikosi cha maangamizi.
Kile kwa kweli cha maangamizi.
Sijaona kama tumeipa umuhimu, ndo kutaka kuonyesha kwamba Uganda ni wa kawaida tu au hatukuipa nafasi kwa sababu ya Utanzania kwenye magazeti, kwamba hawa tusiwatishe watu wetu kwamba hawa ni Waganda, tuache kucheza kikosi chetu, tucheze cha kwetu zaidi.
Tusiwatishe vijana wetu.
Unajua Uganda, hata Uganda leo hii huwezi kwenda kufungua magazeti yao ukakuta wamezungumza habari ya Tanzania.
Kuhusu Tanzania.
Yaani mtu anazungumzia cha kwake. Kipromote cha kwako, kitengeneze cha kwako, tutakutana uwanjani. Tunajua, lakini najua technical bench inajua kuna baadhi ya media zimefanya coverage japokuwa sio kubwa, lakini kwa sababu kocha wa Uganda ameita wachezaji 40. Unaona? Ameita wachezaji 40 kwa sababu gani? Anajua ana chani.
Anachania.
Kwa hiyo amekusanya wachezaji wengi, wakati wa wachezaji wa ndani 31 wanatoka ndani, 15 wa kulipwa. Wanakutana, afu atachuja wale 31, atabaki na 9, wataenda kuungana na wale 15 wa kulipwa ambao wataenda kambini Misri. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye ana malengo makubwa.
Misri wanajiandaa kuja kucheza na sisi.
Kuja hapa watakaa
Timu yetu inaenda wapi kwa kambi ya Amunike?
Bado.
tuko hapa Dar es Salaam sidhani.
Kamati haijataja. Kamati ile bado.
Ni kamati ndio itaamua.
Kwa hiyo sisi tuko Dar es Salaam.
Sio,
Naona wataamua baadaye kwa sababu mechi inachezwa Dar es Salaam, unaja kwenda wapi? Joto lile lile la Dar es Salaam, ni bora ukae hapa uyazoe mazingira.
Si Mananga watu wanaenda Zanzibar shehe. Wengine Morogoro.
na hilo pia lilizungumza wakati kamati ikiundwa kwamba moja ya majukumu ya kamati ni kuhakikisha timu inapata kambi
Sasa
Kambi nzuri nje.
nzuri nje ya nchi, kwa sababu wanahofia zile kambi za ndani ambazo zimekuwa na mwingiliano wa masuala binafsi ya mchezaji na familia, masuala binafsi ya mchezaji na timu yake, klabu. Kwa hiyo wakasema kabisa kwamba hii timu ni lazima itakwenda kambi nje ya nchi. Kwa hiyo pamoja kwamba hii mechi unakuja kucheza Dar es Salaam, lakini bado tutegemee timu itaondoka itaenda nje ya nchi, ingawa sijajua
Walishatangulia kusema wao.
ila ndio nchi haijatajwa.
ni wapi. Yeah.
Uganda tunajua watakuwa Misri.
Uganda wametangaza mapema watakuwa Misri, watajiandaa kwa siku tatu nadhani, afu ndo watakuja hapo moja kwa moja kutokea Misri watakuja.
Na wametangaza wakati wakiwa na kikosi cha mchujo bado. Lakini ishajulikana wanakwenda wapi.
Wametangaza wana wachezaji 40 wametangaza, yani malengo yote nani.
Inawezekana sisi bado tunafanya fundraising. Yeah.
Kujua kwamba gharama pesa itakayopatikana na nini itatosha kwenda
Itakuwaje?
Mpaka ije julikane sasa mechi si tayari bwana.
nchi gani?
Lakini ni tuna mechi ngumu, naona hatuipi sana userious, lakini sijui kwa kwingine ndani ya moyo wa Muniki, lakini ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo kama matokeo yataenda tofauti hatari itakuwepo taifa.
Kabisa kabisa. Hii mechi inanikumbusha mechi ya hatua ya makundi 2007, mechi ya mwisho na Msumbiji. Ilikuwa na matumaini haya haya kwamba
Sana.
Tena
tukiwafunga tu akina Tikotiko tumeenda sisi na Senegal.
Tumeenda, unaona walivyotufanya.
Tikotiko akatufunga goli dakika ya kwanza.
Bwana ana adabu.
Dakika ya kwanza tukaanza kukanga chips tukiwa na matumaini kwamba litarudi.
Mapema tu
Tulitoka vichwa chini pale.
tarudi mpaka inawezekana ndo
Uwanja mpya.
tulimba sasa ukiangalia bora wakati ule ulikuwa unaona ile amsha amsha ilivyokuwa,
mambo yanajirudia. Uwanja ulikuwa utoshi.
Yes.
yani mwezi mzima hadi nyimbo zilitungwa. Unaona eh?
Ile mechi sisahau kwa sababu kwanza
Kwa sababu nyimbo zilitungwa nyingi sana za kusema Tanzania go, tunaondoka tunaenda, tulikuwa naenda Ghana mashindano yalikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikwenda uwanjani, watu walienda uwanjani wameshinda.
ile mechi nilifika nyumbani saa 9 usiku.
Umeona? Watu walienda uwanjani wameshinda, lakini mpira uko hivyo, mpira unaamuliwa uwanjani. Unaona? Kwa hiyo na hii sio mara ya kwanza. Mara nyingi sasa Tanzania tunapoteza pointi dakika za mwisho kwenye mechi ambazo hatupaswi kupoteza pointi.
Lakini pia
Mkandemba, kwa uhitaji huu wa kikosi, unaona tukijaza uwanja kama kipindi kile tunacheza na Msumbiji chini ya Maximo,
mategemeo kujaza uwanja kiukweli kabisa hayapo. Binafsi yangu siamini kama tuna uwezo wa kupata hata kile ambacho Simba alikipata dhidi ya Al Ahly. Ukiangalia wenzetu wali kama klabu uwanja waliujaza kwa kiwango kikubwa sana. National team haiwezi kufikia vile.
hamasa ile na nini,
Sio kwa sababu tu ya hamasa, bali aina ya matokeo ambayo timu imekuwa ikipata hususan katika mechi hizi ambazo zinakuwa zimebeba hatima ya timu. Kwa hiyo naamini kwamba ni kikosi ambacho bado hatujaipa Uganda uzito, kwa sababu Uganda tunawachukulia kwamba wameshafuzu. Tunaamini tu kwamba wameshafuzu, alafu ni majirani. Tunaona kwamba labda inaweza ikawa easy kwao kucheza vyovyote ili mradi tu wakamilishe ratiba, lakini kiukweli kwamba wao wanakuja kupambana na wanafikiri wanahitaji kuweka rekodi ambayo itazidi kuwapa heshima katika fainali, kwa sababu utakapokwenda kwenye fainali ukiwa umefuzu fainali ukiwa na point 15, maana yake umeshinda game 5, maana yake umeweka hali ya
kawaida tu
Wanakuwa na seeds kubwa yani.
kuogopwa na timu zingine ambazo utapangwa nazo kule. Kwa hiyo sisi kama sisi bado tumejipanga kirahisi mno. Siamini kama tunaweza tukapata mashabiki wa kujaza uwanja, siamini kama tunaweza tukapata matokeo ambayo tunategemea.
Unadhani sasa wajibu wenu ni nini? Jukumu lenu kama sasa wahariri na vyombo vya habari ili kujaribu, kwa sababu unaposema hivyo ni kama vile hata wanaotutazama saizi kama wachezaji wanatutazama wanakata tamaa kwamba waandishi wenyewe washatukatia tamaa. Wajibu wenu ni nini sasa kuhakikisha kwamba uwanja unajaa, na mnawaambia nini TFF sasa hivi?
Si wajibu wetu, ni wajibu wa TFF kuhakikisha tunajaza uwanja.
Ndo mnawaambia nyinyi, wajibu wenu nyinyi na TFF wajibu.
Na kwambia Simba wakati ametoka Misri amefungwa 5, anakuja kucheza na Al Ahly Taifa. Unafikiri kumtumia Mo Dewji ilikuwa ni trick ya kujaza uwanja?
ndio
Kwa hiyo walifanya vile na matokeo yake watu wakawaitika. Tayari pale mashabiki walikuwa down. Kwa hiyo Mo alivyojitokeza akazungumza na nini na nini, alirudisha morali ya watu na watu walienda uwanjani.
Yeah.
Sasa ni wajibu sisi hapa tunamsubiri Karia
aseme jambo, roho yetu ipone.
aseme jambo ili tuweze sasa kuandika, tuhamasishe mashabiki wetu. Kama TFF wataendelea kuwa hivi kimya, basi usitarajie mechi ya tarehe 25 itajaza
Shida pia
Kuna jambo silioni sana kwa waandishi au pengine ndio ile wachezaji wanafichwa, kuuliza wao wenyewe wanajisikiaje unapokuwa unacheza kwenye uwanja wa Taifa, ukigeuka huku unaona viti vitupu. Wakati wenzako walicheza hapo uliona walikuwa uwanja unajaa. Ile spiriti kama
Unajua yani kitu kubwa kinachosumbua sisi wa Tanzania, hatupendi mpira, tunapenda matokeo. Ndio maana unakuta viwanja ni vigumu sana kujaa. Unakuta pale anacheza KMC na JKT Tanzania hamna watu kabisa. Watu labda 20 au 30, zidi sana 50. Umeona? Watu hawapendi mpira, wanapenda matokeo. Na wengine wanapenda timu zao kwa sababu hii Yanga, kwa sababu hii Simba, basi sio kwamba wanaenda kwa ajili ya kuangalia, wanaenda tu pale kushabikia. Kwa hiyo kama tuna wajibu kwanza. Unajua Maximo alikuta timu watu hawaipendi kabisa ile 2006. Watu hawataki kabisa kuisikia Taifa Stars. Lakini kocha yeye mwenyewe alihamasisha, alitufundisha kuipenda timu yetu. Unajua Maximo alitufundisha sisi kuipenda timu yetu.
na kuvaa jezi.
Kuvaa jezi, umeona, kununua jezi za timu ya taifa, kujitokeza uwanjani. Yaani yeye alikuwa anatuhamasisha.
Kwamba njoeni, ndio ile ninayosema kwamba kuna wakati lazima Amunike atuite waandishi twende tuwaambie watu kuhusu timu yetu ya taifa. Najua siku hizi kwa sababu kambi inakaa siku 3 siku 4, kwa sababu wachezaji wa kwenye ligi hawezi kukaa kama wa Maximo.
Kinga mkono nataka kuniambia kwamba Amunike hayuko socialized, yani achanganyikani na jamii, kwa sababu nakumbuka Maximo mpaka kwenye kamati za Miss Tanzania yumo huku, yuko kwenye movie, pengine ndio ilisaidia labda.
Anajua kuhamasisha watu ni kitu nani sana. Anajua kwa sababu wa Brazil wanajua namna ya kuhamasisha mpira. Na Amunike ndio watu wanamshangaa. Amunike ni kizazi cha Kinigeria ambacho kilikuwa kinacheza nje, ambacho walikuwa wanapata mafanikio kwa wachezaji wao kutoka nje. Kwa hiyo bado yeye anaamini katika wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkasumbuka sana. Umeona? Tukasumbuka sana kwa sababu yeye anaamini 13 za Tanzania huwezi kuzifananisha na 5 za Msuva alizofunga nani Jadida na Morocco.
Mkabaki tu sisi tunasalimu yeye hapa na 13. Jadida bwana.
Ligi ya Morocco iko best na ushindani mkubwa, kama mtu kafunga goli 5 kule huwezi kuzifananisha na hizi hapa alizofunga nani.
Kuna ambao hawajafunga hata goli moja na wameitwa.
Unaona? Sawa, lakini unamwangalia anacheza ligi gani? Anacheza na watu gani?
Huko anakocheza pia hawapati nafasi hivyo.
Unajua iangalie ligi yetu. Wakati mwingine unaweza kumkuta mchezaji anapewa dakika 20 au dakika 5. Lakini anacheza nani? Anaingia dakika 5 Real Madrid na Barcelona, mchezaji wako. Alafu huku kuna mchezaji anacheza dakika 90 hapo, utamwachaje? Utamtumia yule kwa sababu yule ana uzoefu, anacheza kwenye ligi, kwenye timu ambazo zina ushindani, hata mazoezi yao yana ushindani, na afu wenzetu wana utaratibu. Unaweza kukuta mchezaji anakaa benchi lakini anacheza zile mechi za timu za reserve. Unaona eh? Sisi hapa kwetu hakuna timu za reserve.
Kaa benchi ndio umekaa benchi.
Umekaa benchi moja kwa moja. Lakini kule wenzetu benchi unacheza timu za reserve. Kwa hiyo unaweza kuwa uchezi ligi lakini unacheza timu za reserve. Kwa hiyo ukiwa una kiwango kizuri wanakupandisha huku juu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo sisi tunayo. Tunaweza tukawa hatuwaoni, lakini kwanza tumwamini kocha. Mimi na mimi bado na tumwamini kocha. Akifungwa tumwambie bwana, ulikwenda na kikosi chako, umefungwa baba. Sasa sisi tunadhani sisi na wewe ndio pale kocha anakuwa hire to be fire. Au sio?
Akifungwa kikosi chake, akishinda kinakuwa cha kwetu wote.
Yeah.
Umeona?
But naona headline zote leo kama Simba anashinda hivi Bungeni.
Headline zote ni Simba kama sio tu kushinda, yani hata kama
Kiasi kwamba hakuna uchambuzi kwamba Simba walikosea hapa, fulani aanze, fulani yani kama tayari hivi mechi imeisha. Au nyie hamjaliona hilo kwamba hakuna watu wameikosoa Simba popote au kuwapa hata tahadhari.
yani
Kuna Mwananchi ya jana juzi Alhamisi ya kuamkia Ijumaa jana ilikuwa na hiyo story ya Ijumaa kwamba wale jamaa wazuri kia sehemu gani. Umeona eh? Inaonyesha Saoura wanapata magoli sana kipindi cha pili. Wamefunga magoli 10 kwenye kipindi cha pili. Umeona eh? Kwa hiyo Simba defense yao inabidi iwe makini sana kipindi, lakini wao Saoura wameruhusu magoli 8 kipindi cha kwanza.
Mkandemba anachoulizia mimi ni kwamba mapungufu ya Simba hayajaandikwa ili wafanye jambo
Unaona?
Mapungufu ya Simba, nafikiri huu sio wakati mwafaka kuyazungumza.
chochote.
Na ninavyosema wakati mwafaka kwa maana ya leo ambayo tumeamkia katika siku ya mchezo. Waswahili
Kwa wiki nzima tunasema.
wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Hanenepi.
Mapungufu ya Simba yalielezwa wakati Simba ikicheza na Nkana Red, waliifunga na kocha alikosoa safu ya ulinzi ya Simba, na wanahabari kama wanahabari walijitoa kabisa kuzungumza kile ambacho kocha amekieleza, amealert sehemu gani kwamba safu ya ulinzi mkipata timu tishio mtapigwa sana sijui hivi.
Ndio, nakumbuka.
Mwisho wa siku bado zile zikawa ni kelele ambazo hazikuweza kuiandaa Simba. Tukajikuta ikicheza mechi mbili za kwanza kapata vipigo ambavyo vilidhihirisha kwamba kweli safu ya ulinzi ilikuwa na kasoro zile zile ambazo kocha wa Nkana Red aliziainisha. Sasa baada ya pale timu ikaondoka ikaenda Misri, ikaenda Kongo ikafungwa, ikaenda Misri ikafungwa, ilivyorudi hapa kucheza na Al Ahly wakashinda, na baada ya hapo wameshinda game moja baada ya nyingine katika Premier na
za ndani. Premier tu.
ni Premier tu eh?
Hawapo
Mwani,
Yeah, katika Premier tu.
kwingine.
nachotaka kusema mimi
No, nakwenda. Wakashinda, wakashinda, wakashinda mpaka sasa hivi wanapofika level hii, ukianza kukaa na kuainisha kasoro za Simba bado wewe utaonekana ni mtu ambaye hauitakii mema timu na utaonekana unaikatisha tamaa, kitu ambacho wengi wamekiepuka.
utaonekana mchawi.
Na ndio maana utakuta kwamba chambuzi zile za kuainisha kwamba kasoro ziko hapa na hapa na hapa hazikuweza kuwekwa zaidi ya kasoro hii ambayo imetokea siku ya mwisho ya watu kuhoji kwamba imekuwaje hoku ya baki Dar es Salaam, timu iende Algeria Bila yeye ambaye kwa kiasi kikubwa ni mkubwa mno
Mchango wake ni mkubwa kwenye timu. Mwani, nilichokuwa nataka kukiuliza hapo, amenieleza vizuri Mkandemba, lakini nilikuwa nataka kuuliza ni kwamba walichokifanya Simba Kongo na Misri watu hawajakichambua ili Simba wasikirudie, kwamba wale kweli Simba wako vizuri.
Uchambuzi ulifanyika kwa wakati ule.
ulifanyika kwa wakati ule.
Sasa hivi sio wakati kama Mkandemba anavyosema wa kuichambua Simba, matatizo yake, mapungufu yake na nini.
Yani kuwapa tahadhari.
Wameenda kwenye mechi, tunawatia moyo kwa sababu kama anavyosema sasa hivi utaitwa mchawi tu.
Yeah.
Serious. Kwa sisi wa Tanzania kwanza hatuna tendency ya kuambia ukweli na hatupendi ukweli. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati ukisema ukweli unachukiwa. Kwa hiyo kabla ya kuondoka Simba haya mambo yalishaandikwa, tumeyazungumza sana, vipigo vile vya nani mabao matano, na licha ya kuandika, bahati nzuri sisi waandishi ni marafiki na hawa viongozi, kuna wakati ile personal mnazungumza, unamueleza ni jinsi gani wanatakiwa wafanye, wanasaidia, wanaelewa na wanafanyiaga kazi mambo mengine unaona kabisa.
Unamweleza mtu.
Kuna makala hapa kwenye gazeti la Habari Leo imeandikwa na Bwana Mohamed Akida. Kidogo imenifurahisha. TFF hatujafuzu kwa AFCON 2019. Amejaribu kuwaeleza yale ya msingi kabisa TFF kwamba pamoja na kwamba Uganda wamefuzu, sio rahisi kwamba watatuachia.
Sisi bado.
Yeah.
Yaani haijustify
Yeah.
Hamna mambo ya mechi fix.
kwamba sisi na sisi tumefuzu kwa sababu tunacheza na mtu ambaye amefuzu.
Mpaka rais wao wameambiwa waje wafanye kazi, unategemea nini?
Alafu amezungumzia pia maandalizi na ujenzi wa hamasa.
Mechi sio nyepesi.
Ameandika vizuri kwa kweli, kujaribu kuwakumbusha TFF majukumu yao ya msingi.
Lakini je, Hassan, cha kujiuliza, je, TFF wana tendency ya kumweka mtu ambaye wanachukua vitu ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti kwa ajili yao? Tujiulize hilo swali. Na kumbuka kuna ya sasa, je, tujiulize wameyaona haya yote?
Ni kazi ya afisa habari hiyo.
Wameyasoma? Kwa hiyo kama wameyasoma itakuwa vizuri, ni makala kweli nzuri.
Bumbuli, kwenye kuna magazeti mengine bahati mbaya hajatufikia hapa kwenye mtandao huko. Hebu tuchekie magazeti kadhaa ambayo pengine umeyapata yenye ameandikaje.
Yote hapo ukiangalia Jamvi la Habari, Simba kuwavaa JS Saoura,
Bingwa bahati mbaya imechelewa leo.
bingwa ndo wamezungumzia wao, hatari fire, Simba hatari fire, Yanga kama yote.
Hatari fire.
Ni zile headline zetu zile za kuonya na kusifia kwa wakati mmoja.
Lakini pia waandishi sasa hivi sijaona kwa sababu kuna swala la kocha Zahera naye kidogo amesema mpishi yeye, mwenda gengeni yeye, mchambua mchele yeye, sijui kila kitu yeye, yani kocha, msemaji, kila kitu.
Mtafutaji yeye.
Mpaka sasa hivi anasema timu haina objective.
Lakini pengine ndio maana Yanga wameunda hizi kamati
Hivi hili sijui waandishi lilizungumzwa vipi, lilichukuliwaje hili?
ya Mavunde, si ndio?
Na naona kama waandishi walilichukua wakaanza kulisema kwamba timu haina objective na wakalivaa kwamba kweli timu haina objective. Ni kweli kwamba Yanga haina objective?
Na ya ni kweli. Huwezi kukosa viongozi alafu ukawa na objective. Lazima tu. Yanga kwa sasa ni kama kikosi ambacho tunaweza tukasema kina hombwe la uongozi, uongozi hamna, waliopo ni wachache, nafasi kubwa na muhimu zote hazina watu.
Zimekaimiwa.
Sawa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia katika mazingira kama hayo, inakuwa ngumu timu kwenda katika style ambayo wengi walitarajia. Kwa hiyo hichi anachokifanya Zahera sasa hivi, yeye ndo amekuwa kocha, amekuwa msemaji, amekuwa ni kama mratibu wa michango ya timu,
Mkusanya michango.
Na ni signatory wa hiyo michango.
Umeona eh?
Yeye ajibu.
Kwa hiyo mtu wa aina ile kiukweli Zahera amejitoa kwa niaba ya Yanga.
Kuna jambo moja ambalo tulikuwa tunajadiliana muda unatukimbia.
Na dakika 2
Lakini objectives za Yanga zipo kwenye katiba ambazo kila mwaka anayekuja pale anasaidia kuzitekeleza. Sawa, kuwa bingwa wa sijui kufanya timu iwe bora Afrika na nini, zimeandikwa kwenye katiba.
kuanzisha kampuni itakayosimamia timu.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba kila mwaka Yanga iwe na objectives mpya. Ni zile zile zilizopo kwenye katiba zinatekelezwa.
Hizo unazozizungumzia za kwenye katiba ni katiba hiyo hiyo ambayo inazungumza kwamba mtu akijiuzuru baada ya muda fulani anatakiwa nafasi yake ijazwe, lakini bado watu wanaendelea kuamini kwamba fulani anastahili kurudi hapa, fulani zaidi ya mwaka mzima.
Yes.
Sijui unategemea ni katiba gani ambayo itakuwa inaheshimiwa ndani ya Yanga.
Tatizo hili mmeuliza kwenye kamati, maana juzi nilikuwa nasikia mahojiano ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF anavyozungumza kuhusu uchaguzi wa Yanga. Bado mmekwenda dipu kumuuliza what happened mpaka sasa hivi.
Au uchaguzi wa Yanga ni lini?
Swala sasa hivi ilikuwa swala la uchaguzi wa Yanga ni issue, ni kesi ya mahakamani. Kesi ya mahakamani mpaka iishe ile kesi ndo uchaguzi wa Yanga.
Kesi. Jambo likishaenda mahakamani mpaka
Haya nyingine yote itakuwa ni kuzungushana.
Sasa TFF kamati ya uchaguzi wanakaa kujadili nini na viongozi wa Yanga?
Nadhani wanatengeneza mazingira kuelekea kwa sababu wanajua ile kesi itaenda itaisha.
mwendelezo wa kesi imefikia wapi?
Kwa hiyo lazima watengeneze mazingira kuelekea kujiandaa kuna ni ili kesi kisha waanze kuchukua hatua.
Wajiandae.
Bumbuli, labda yuko katika hilo pia, kwa kumalizia kwamba wakati tukienda Lesotho Stars kucheza na Lesotho, TFF ilijielekeza sana katika chaguzi ya Yanga hii ambayo iliahirishwa Januari ngapi?
Jamani, kwa nusu dakika kwa kumalizia kwa mambo yote.
Ilijielekeza sana kule, mwisho wa siku akashindwa kufocus kwenye mambo ya msingi, mwisho wa siku timu kule ikapigwa.
Tukapigwa kule.
Leo hii timu inakuja hapa tunaenda kuiface Uganda Machi 24.
Kwa bora tuache kwanza tufesi Uganda.
Machi 24 hiyo hiyo kamati ya uchaguzi inasema kesi hizi za uchaguzi zikiisha, uchaguzi wa Yanga utafanyika Machi 24. Yaani unajaribu kuangalia kwamba bado wana zile kasumba za kufocus kwenye mambo mengi kwa wakati mmoja na kuliacha jambo muhimu.
Au labda kwa sababu tarehe yenyewe inakuwa ni weekend wameamua tu kuweka hapo.
Weekend zipo nyingi, ipo kabla ya tarehe 24 na ipo baada ya tarehe 24. Hauna haja ya kupambanisha mambo mengi wakati mmoja.
Mwani kwa nusu dakika kwa kufunga mijadala yote mitatu, ukiamua Serengeti, ukiamua Simba, ukiamua Taifa Stars, yoyote.
Mimi narudi kwa Taifa Stars, tuwe serious. Ukweli tuna mechi crucial. Tusifanye mchezo. Waganda hawana mchezo. Kama tunataka kufuzu, basi tuanze sasa kuelekea kwenye hiyo mechi ya tarehe 24. Na TFF iamke basi. Tusaidie Watanzania kuweza kurudi kwenye morali ile ya kwenda kuisaidia timu. Wachezaji 11 watakuwa uwanjani, mchezaji 12 siku zote huwaga ni mashabiki. Kwa hiyo
Umepita field, hebu waambie kidogo waandishi wanaokwenda kule kwenye hizi press. Chochote.
ni lazima uwe na akili ya haraka unapokwenda kwenye press. Sababu ukienda kwenye press uende kukaa kimya. Tuwasaidie Watanzania kujua mpira wetu ukoje. Tuulize maswali, tufanye kazi. Itatusaidia kutoka hapa tulipo.
Mimi kwa Serengeti Boys bado vijana wako vizuri, naamini timu iko vizuri, matokeo kocha na Watanzania wasiatilie maanani.
Naam.
Timu inaandaliwa kwa ajili ya mashindano yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo matokeo ya kule wasijali kabisa, wasubiri timu yao ikirudi hapa ndo waanze kulalamika baada ya mashindano, sio sasa hivi. Wamwache kocha aangalie mapungufu, na kocha na benchi la ufundi wa TFF wasaidiane na Monike kuitengeneza timu kwa ajili ya mashindano. Mwisho Simba, kocha anajua anaamini kwenye kushambulia, lakini asishambulie bila kujilinda. Ndio kujilinda vizuri ni kushambulia, lakini vile vile anapaswa kuwa makini na safu yake ya ulinzi, kwa sababu akishindwa mechi hii anabidi tena asubiri nguvu nyingi mechi hapa. Lakini akishinda leo Alger, akija hapa nyumbani hata akipata sare anakuwa tayari ameshafuzu. Kwa hiyo anakuwa hana pressure sana mechi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ajitahidi kupata matokeo kule, asifungwe.
HB bana unakuaga kule. HB mtazamaji maana yake ni Hassan Bumbuli. Bana HB wewe unakuaga kule.
Nakuaga kule. Leo nimekuwa huku lakini nasema
Unakuja kwa ajili ya Jabiri. Sasa fanya huko kule na wewe nusu dakika yako tumalizie.
tutengeneze waandishi tutengeneze, tufanye mambo kwa ajili ya taifa. Tuachane na kasumba ya urafiki kwamba fulani rafiki yangu nikimwandika vibaya, nikimpiga itakuwa shida.
Nisimpige.
Kwenye ukweli sema ukweli, na ukweli daima utatuweka huru katika kila jambo ambalo tunalifanya. Nadhani tueleze tu yote. Taifa Stars ya Jokate na Mavunde kuhamasisha michango ya Yanga. Yanga haihitaji kuwa na michango ya kila siku kwenye magrupu ya WhatsApp. Tuzungumze ukweli kama
Maliza tatizo.
kusaidia kutatua matatizo kwenye mpira wetu. Tuzungumze ukweli.
Mkandema nilikuruhusu?
Yeah, ulishaniruhusu lakini labda kwa nyongeza tu kwamba Serengeti Boys wamemaliza mashindano ya UEFA Assist, wanarejea Dar es Salaam kwa namna yoyote, kwa namna anavyotambua kwamba kikosi kile baada ya kuwa kilishaandaliwa kwa muda mrefu, mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana kuna vijana ambao waliongezwa kwenye Serengeti Boys, hivyo ikasababisha timu iende kule ikiwa na wachezaji nusu na nusu wakabaki hapa.
Tayari.
Hofu yangu ni kuona kwamba wale walioenda kujifunza wanaweza karudi hapa wakachanganywa na wengine ambao hawajajifunza chochote. Mwisho wa siku tukajikuta tunaenda kwenye fainali tukiwa hatuna nguvu sahihi ya kukabili mashindano.
Shukran sana. Nikushukuru sana na nikupe taarifa tu, kule Uturuki amekwenda ambaye nimechukua nafasi yake Bwana Philip Cyprian, na ndio huwa anatuletea yale matangazo huku na sisi tunajitahidi kuwafikishia Watanzania. Mimi ni Pascal Kabombe, nilikuwa na uhariri hapa tukiangalia kwa wiki nzima ambayo yameandikwa mpaka Jumamosi ijayo. Kwa leo, shukran.